Viongozi. Ukiwa baba yako majukumu yanakufanya uwe baba. Ukiwa kaka yako majukumu yanakufanya uwe kaka. Ukiwa mama yako majukumu yanakufanya uwe mama. Ukiwa rais yako majukumu yanakufanya uwe rais. Ukiwa waziri yako majukumu yanakufanya uwe waziri. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kadhalika. Na viongozi wa dini yako majukumu yanawafanya wawe viongozi wa dini.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Islaah TV. Leo tumepata nafasi ya kutembelea shule ya Geita Sekondari na tuko hapa na Dr. Sulle. Yeye amekuja kutembelea wanafunzi hapa, kwa tutazungumza naye mawili matatu ili tupate kufahamu kipi kimemleta, lakini pia kutokana na mandhari ambayo ameiona kwa upande wake, nini atakitoa kwa ajili ya kuwapa msaada wanafunzi hawa ambao wanapatikana hapa katika shule ya Geita Sekondari. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali gani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tunaendelea vizuri. Kama ambavyo unaona niko na vijana wangu hapa. Tumepata fursa ya kuja kuwatembelea, waliomba, walinipa mwaliko na mimi nimeuitikia mwaliko wao. Kumbuka vizuri tulianza nao pale uwanjani kwenye mkutano kwa dua, na leo tumepata fursa ya kuja kuwatembelea shuleni ili kuweza kubadilishana mawazo na kufanya yale ambayo ni wajibu wetu kwao. Naam.
Pengine labda baada ya kukuta mazingira ambayo wao huwa wanafanyia ibada, wewe kama mzazi, lakini pia kama muumini, lakini pia kama kiongozi wa imani ya dini ya Kiislamu, nini ambacho umekifanya?
Kwanza eneo la wanalofanyia ibada sio rasmi kwa ibada. Nilijaribu kuuliza wakaniambia kwa sasa wamepewa nyumba ambayo ilikuwa inajengwa kwa ajili ya matumizi ya mwalimu, lakini wameiomba ili iliwe eneo la kufanyia ibada. Nadhani jambo kubwa nimejaribu kuongea nao na nitaendelea kuongea na viongozi wao waombe rasmi eneo la kujengea msikiti temporary kwa ajili ya kufanya ibada kwa wale Waislamu ambao wanadumu hapa kwa takriban miaka 4, form 1 mpaka form 4, na wale wanaosoma kwa takriban miaka 2, 5 na 6 ambao tunaamini wanahitaji kufanya ibada. Ili eneo litakapopatikana tutafute watu ambao watatusaidia kujenga eneo hilo ambao kupatikana msikiti wa kufanyia ibada, kwa sababu msikiti una mambo mengi, sio tu ibada, hata nafasi iliyo huru ya kujisomea msikitini ni mahali pazuri na mtu anakuwa kwenye utulivu zaidi kusoma kuliko anapokaa darasani au kwenye miti. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kuna shida ya eneo la kuswalia, lakini lazima utaratibu ufanywe. Tajaribu kuongea pia na Sheikh wa mkoa wa Geita, Sheikh Hadi, ili aweze kuongea na uongozi watafute namna ya kupata eneo la kufanyia ibada, na sisi kama Waislamu tutafute namna ya kutengeneza eneo hilo la kufanyia ibada kwa sababu linawezekana. Lakini changamoto nyingine niliyoikuta hapa, hawana mwalimu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo pamoja na kuwa na vipindi vya dini, lakini hawapati mwalimu wa dini. Kwa hiyo pia nitazungumza na Sheikh wa mkoa na wadau wengine, ikiwezekana tumtafute mwalimu wa dini atakayefundisha hapa, na ikiwezekana tugharamie kumlipa kila mwezi ili aweze kuwa na wajibu wa kuwafundisha watoto hawa dini, kwa sababu masomo ya dini ni muhimu. Japo nimeambiwa sio katika shule ambazo zina mtaala unaosomesha elimu ya dini, lakini kupata elimu ya dini kwao ni muhimu, kwa sababu itawasaidia kuzidi kumjua Mwenyezi Mungu na itawasaidia pia kufanya vizuri katika matokeo yao pale wanapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hilo ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyakuta hapa. Lakini jingine, wana changamoto kadhaa wamenionyesha, hawana vitabu vya dini vya mtaala wa dini wanahitaji kuanzia form 1 mpaka form 6, na nimewaahidi nikirudi Dar es Salaam nitahakikisha kwamba tunanua vitabu hivyo na kuvileta. Lakini jambo jingine waliloniomba hapa wanafunzi, wameniomba pia vifaa kwa ajili ya kuchukulia udhu. Hawana vifaa vya kutosha vya kuchukulia udhu, hawana vifaa vya kuhifadhia maji. Nimewaahidi hivyo nitavifanya leo. Lakini vingine walivyoviomba ni mapazia. Unajua hii eneo la kuswalia haliko sawa, kwa hiyo wanahitaji mapazia kwa ajili ya angalau kupahifadhi. Tumekubaliana hilo, leo nitalifanya inshallah, na mengine kadhaa ambayo wameniomba, na yale nitakayoweza kuyafanya mimi nitayafanya, yale nitakayoona ninahitaji kuomba msaada kwa wenzangu tutasaidiana kuyaombea msaada. Lakini kimsingi hapa panahitaji msaada zaidi.
Kitu nilichojifunza, wanafunzi wana mwamko na dini yao. Ili lazima nikiri, wanafunzi wana mwamko na dini yao na wanaipenda dini yao, kwa sababu mazingira wanayoswalia sio mazuri, lakini kujitahidi angalau kupatikana hao wanaoswali, hii ni kuonyesha wana mapenzi makubwa na dini yao. Na nadhani nitoe wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, hasa mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, wahakikishe katika shule ya serikali yoyote iliyopo katika wilaya zao wanakwenda kutembelea na kujua changamoto za wanafunzi katika maeneo hayo. Wakati mwingine wanafunzi wanakosa namna na mahala pa kufikisha vilio vyao kwa sababu ya kuwakosa viongozi wa dini katika maeneo yao. Mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa, hawa ni watumishi wa watu. Wasilale, wasikae ofisini, watembee, waende katika maeneo ambayo Waislamu wapo na wanahitaji misaada. Na moja katika maeneo hayo ni shule za serikali. Shule za serikali, shule za binafsi. Mle kuna watu, kuna Waislamu, kuna vijana wetu wanasoma, wanahitaji msaada. Leo inasikitisha kuona Geita Sekondari, shule ambayo iko katikati ya mji wa Geita, haina mwalimu wa kufundisha dini. Huu ni msiba. Huu ni msiba, tena msiba mkubwa. Kuna kosekaje naje mwalimu eneo kama hili? Mita chache kutoka ofisi kuu ya Baraza Kuu la Waislamu, mita chache kutoka msikiti mkuu. Maana yake wameshindwa namna ya kwenda. Inawezekana wao wanaogopa kwenda kwa viongozi. Viongozi waandae utaratibu wa kuwatembelea. Na hii ndiyo dira anayoitaka Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, ambaye ndio mufti mkuu na sheikh mkuu wa Tanzania. Sisi ametupa nafasi tumsaidie. Na mimi ni miongoni mwa wasemaji waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Nikiwa Geita, nikiwa Mara pale, alinipa kazi rasmi la kutembea maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba nakwenda kuangalia changamoto za dini maeneo hayo na kwenda kufundisha. Na moja ya kazi ambayo namwambia Mheshimiwa Mufti awakumbushe mashehe wa mikoa, kwa sababu wao wako kwenye mamlaka yake, sisi hatuna mamlaka nao. Mashehe wa wilaya wako kwenye mamlaka yake, sisi hatuna mamlaka nao. Mashehe wa kata wako kwenye mamlaka yake, sisi hatuna mamlaka nao. Wahakikishe maeneo yenye Waislamu kwa wingi, jela, shule na maeneo mengine wanayokusanyika watu kwa wingi, na katika maeneo hayo Waislamu wapo. Viongozi hawa wana wajibu kutembelea, kujua changamoto zao na kutafuta namna ya kuzitatua, kwa sababu inasikitisha kuona hapa hakuna msahafu wala juzuu pale ndani, mimi sijaiona. Yaani hapo ndani tumefanya yote, lakini hakuna juzuu wala msahafu. Manake hawana msahafu, hawana juzuu, wanajisomeaje dini? Lakini hawa wanafunzi wanategemea kila kitu, na wako watu huko nje wanaweza kununua misahafu na majuzuu wakaleta humu watu wakajisomea. Sasa kwa shule ya Geita Sekondari, hili la vitabu vya dini nitaanza nalo mimi. Nitanunua misahafu, saizi tutanunua misahafu, tutanunua majuzuu, tutaleta hapa na vingine tutavileta. Lakini bado tunahitaji viongozi wa dini ya Kiislamu kuwaangalia watoto wa Kiislamu. Hawa ndio mashehe wa kesho, hawa ndio mainjinia wa kesho, hawa ndio mawaziri wa kesho, hawa ndio marais wa kesho. Tusipowaandaa leo, tutakuwa tumejiandalia mikono mibaya. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavaa kwa kujihifadhi kwa sababu wazazi wake walimwandaa, kwa sababu shuleni walimwandaa, mazingira yake ya nyuma walimwandaa. Anajua utu wake, nafasi yake, thamani yake, anavaa Kiislamu. Japo wapo wajinga wanamtukana, lakini anaonyesha ni kwa kiasi gani anathamini imani yake. Uraisi kwake ni cheo, lakini dini kwake ni nafasi kubwa. Anajua ipo siku atakutana na Mola wake, lazima aishi maisha ya kumjali Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kumpenda Mungu, kumjali Mungu na kuishi kimungu Mungu, ndio maana anatutendea haki. Vinginevyo angekuwa naye anatuendesha kihuni tu katika nchi. Upo wakati tulipitia na marais wa huni, akiamka asubuhi akitaka uwe maskini anakufilisi sekunde 10 tu. Tuliwapitia hao. Sasa lazima tujue tuna kila sababu ya kuheshimu misingi ya dini, na kuheshimu misingi ya dini ni kuandaa watoto katika dini. Ukimwandaa mtoto katika dini, umemuondoa fisadi, umemuondoa mbadhirifu, umemuondoa mwizi, umemuondoa kibaka. Mtoto akilelewa katika dini, umeitengeneza jamii salama. Mtoto akikosa dini, umetengeneza bomu la maisha katika jamii. Kwa nini tutengeneze bomu la maisha wakati uwezo wa kuwafinyanga tunao? Namna ya kuwafinyanga ni kuwa nao karibu na kujua changamoto zao. Sio tu wanataka elimu ya dunia, wanahitaji pia elimu ya dini, wanahitaji misingi ya mafundisho. Hili swala la dini nitaongea pia na Sheikh wa mkoa leo, nitamuomba nikitoka hapa nitampigia simu nimuombe, nikae naye kikao, nimueleze haya na ajue tunafanyaje.
Kama miongoni, mimi nitajitolea, mwalimu wa dini naweza kumlipa mwaka mmoja wa kwanza, mimi nitajitolea mwaka mmoja wa kwanza nitamlipa awe anafundisha hapa. Hiyo inayofuata wengine wanisaidie, ili mradi tupate mwalimu wa dini. Shule kama ipasi kuwa bila mwalimu wa dini ni mtihani. Naam.
Sawa sawa. Pengine kwa siku hii leo ni msaada gani ambao wewe umeamua kuja kuwaletea?
Cha kwanza kuwafanyia dua ndio kilichonileta, na tumefanya dua na nimewapa siri ya mafanikio ya kutusua kwenye mitihani. Wanangu, nimekupeni sijakupeni? Nimewapa sijawapa? Nimewapa, lakini nimewapa nyuma ya kamera. Na niliwaambia kabisa nawapa nyuma ya kamera, uongo? Nimewapa nyuma? Kwa hiyo nimewapa silaha za kufanikiwa. Yaani hapa tuna division 1 za kumwaga. Acha wafuate hiki ninachokuambia. Tena wani zile za mwanzo. Za uhakika kabisa. Lakini nimewapa misingi ya kufanya wafanikiwe. Kwanza kubebana wao kwa wao. Nimekufundisheni sikufundisheni? Nimewapa misingi. Wanawezaje kumsaidia yule wa chini ambaye hawezi, hajiwezi, ubongo wake uko chini, ubongo wake ni lala, anasaidiwaje na huyu ambaye ni kipanga? Anasaidiwaje? Tunasaidiwaje form 1, form 2, 3, 4, 5, 6? Tunawasaidiaje? Muda gani tunaupata kufanya hayo? Nimewaelekeza. Lakini pia nimewafanyia dua. Ndio maana unaona kila mtu ana chupa yake ya maji hapa. Manake nimewafanyia dua na nimewaambia maji hayo yatumie kwa siku 7 kwa ajili ya kuondosha vitu vibaya. Lakini wakati tunafanya dua, kuna kijana mmoja alianguka mashetani, katumiwa majini machafu ya kumharibia ashindwe kusoma. Si ndio alivyokuwa anasema? Lakini leo tumefanikiwa, tumeyatoa. Tumeondoa hayo majini machafu, tumeuacha mwili salama, na nimewapa jukumu la kumsomea kwa siku 7 na tunampatia dawa za kutumia kwa siku 14 bure. Tumesema hilo, hatujasema? Kwa hiyo inshallah kila kitu kitaenda sawa. Tunafanya tunachoweza kadiri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha. Ndio.
Mimi niseme tu neno moja kwa viongozi wa dini, wa imani ya dini ya Kiislamu hapa Geita, unawaambiaje? Una wito gani kwao?
Viongozi wa dini jambo kubwa watekeleze wajibu wao. Ndio maana nilisema viongozi wa dini wana wajibu wa kutekeleza wajibu wao. Wajibu wao ndio jukumu lililowafanya wawe viongozi. Ukiwa baba, yako majukumu yanakufanya uwe baba. Ukiwa kaka, yako majukumu yanakufanya uwe kaka. Ukiwa mama, yako majukumu yanakufanya uwe mama. Ukiwa rais, yako majukumu yanakufanya uwe rais. Ukiwa waziri, yako majukumu yanakufanya uwe waziri. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kadhalika. Na viongozi wa dini, yako majukumu yanawafanya wawe viongozi wa dini. Iwe wa kugombea au wa kuteuliwa, manake yako majukumu umepewa. Hakikisha unayatekeleza kwa kadiri unavyoweza. Usichague baadhi ya majukumu kwa sababu yana maslahi na wewe, ukaacha baadhi ya majukumu kwa sababu hayakupi maslahi. Wewe hutufai, unatupotezea muda na ndo unamrudisha nyuma mufti wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi wa dini, Baraza Kuu la Waislamu nchi nzima, watekeleze wajibu wao, watembee kwenye shule za sekondari, watembee katika magereza. Walikuwa wananiambia kwa usiku wanatumia takriban kilo 60, kilo 30, kilo 60 za mchele kwa ajili ya daku na futari kwa siku. Kuna wakati wanakosa futari. Mimi nimewaahidi nawapa gunia 10 za mpunga ili mwaka huu angalau wawe na uhakika wa kufuturu angalau kwa wiki 2 za kwanza. Na nitajitahidi kutafuta marafiki zangu hata nje ya nchi. Mwaka huu nitajitahidi kuihudumia hii, Mungu akinipa uhai, au wanafunzi 100 kama na 2 na 3 waliopo hapa, nitajitahidi kuwahudumia Ramadhani hii, wafuturu vizuri, wafunge vizuri. Labda Mungu aninyime riziki, lakini akinipa nitajitahidi, nitaleta kila ninachoweza. Na kwa sababu nimefungua ofisi hapa, ofisi hii ndio itawahudumia. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha ni kwa kiasi gani wanahitaji msaada hawa watu. Wanahitaji sana msaada, lakini bahati mbaya Waislamu tuko nyuma. Matajiri wengi wa Kiislamu hawajali Waislamu wenzao. Wenzetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, mimi sitaki kutafuna maneno. Wakristo wanajali sana vizazi vyao na wanawaandaa. Huo ndo ukweli. Mkristo anaandaliwa kuwa mtumishi wa kanisa akiwa katika kada na nafasi yoyote. Mkristo anaandaliwa hivyo. Ndio maana Mkristo akiwa DC, akiwa sijui polisi, sijui akiwa cheo gani, pale ofisini kwake nafasi ya Ukristo wake na thamani ya Ukristo wake utaiona. Lakini cha ajabu zaidi, Muislamu akiingia madarakani kwa kuwa hajaandaliwa, yani unaweza ukahisi ni mpagani.
Yaani unaenda kwenye ofisi ya Muislamu hujui ni Muislamu au jipagani liko pale. Halina faida yoyote. Inaumiza, lazima tuyaseme haya. Inaumiza, lazima tuyaseme haya. Sasa kama tulifeli huko, tuandae hawa angalau ajue basi. Muislamu akikaa pale kwenye kiti na yeye Muislamu anajua Uislamu, hawezi kuwa mwizi, hawezi kuwa mla rushwa, hawezi kuwafanyia watu uadui. Mmeona mifano hai. Mkuu wa polisi RPC wa hapa alivyoiva katika dini, matendo anayoyafanya. Mimi nilikaa naye kwenye kikao nilipofika hapa, anambia dokta, nimefika hapa ilifikia mahala mwenye nguvu na pesa ndio mwenye maamuzi. Yaani ilifikia mahala Geita hii anakuja anasema alifika mahala mtu mwenye nguvu ndo mwenye maamuzi. Yaani ukiwa na pesa unaamua tu kuambia, unampa hongo polisi, anamtia mtu ndani wiki mbili wiki tatu, alafu natamba nje, nimekuweka ndani, utanijua mimi nani. Lakini yule mama kwa kuipenda dini kaondoa upumbavu huo. Geita leo ni nchi maeneo salama. Kweli mauaji yapo lakini yamepungua. Kweli mambo baadhi machafu yapo lakini kayapunguza sana, kutoka matukio 300 na kuyapunguza mpaka 100 na kwa mwezi, kwa mwaka kajitahidi. Lakini haya yote anayafanya kwa sababu anamjua Mungu. Anamjua Mungu. Anapigwa majungu. Mimi nimeona, nimekaa naye, nimezungumza naye, majungu ya maana anapigwa. Lakini yote anapigwa kwa sababu ya misingi ya kutetea haki. Na Mwenyezi Mungu atamlinda kwa hayo anayafanya. Kwa hiyo tunahitaji kukiandaa kizazi ambacho kitamjua Mungu, kitatenda haki kwa jamii. Yule ni Muislamu, nani huyu mkuu wa RPC hapa ni Muislamu, kazaliwa Pwani, Mzalamu wa Pwani, lakini ni msaada mkubwa kwa Wasukuma hapa. Anafanya kazi vizuri na watu wanafurahia matokeo ya kazi yake. Labda watu wenye majungu ndo wale ambao kakatakata mirija yao wataendelea kumchukia, lakini mama ambaye anajitahidi na lazima tumpe big up sana kwa kazi kubwa anayoifanya. Asante.
Kwa siku hii leo baada ya kumuona Dr. Sulle amewatembelea shuleni kwenu, kwanza mmejisikia?
Kikubwa tunachopenda kushukuru ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa nafasi ya pili tumshukuru pia yeye mwenyewe Alhaji Dr. Sulle kwa kuupokea wito wetu na kukubali kufika shuleni, na kama alivyozungumza yote aliyosema ni ukweli utupu na ametekeleza kwa namna yake. Sisi kikubwa tunachoomba dua sana Mwenyezi Mungu amjalie kwa pale aliporuzukiwa basi atusaidie.
Pengine mlikuwa mnapitia changamoto gani hapa shuleni?
Changamoto ni kubwa ni eneo tunaloswalia sio letu maalum, ni nyumba ya mwalimu ambayo tumekabidhiwa tu kwa muda tuswali. Lakini pia kuna vifaa vya ushikaji wa udhu ni vichache, vipo vitoshelezi, pamoja na vitabu vya mitaala ya elimu ya dini ya Kiislamu vipo pia vichache sana. Kwa hiyo inasababisha wanafunzi wengi tunakosa ufahamu kuhusiana na dini yetu kwa sababu ya kukosa hizo facilities.
Na wakati mlipokuja kuanza shule kulikuwa labda kuna baadhi ya vitabu ambavyo mlivikuta ama ndo mlipokuja mmekuta hakuna kitu mkaamua nyinyi mwanzishe kuomba sehemu kwa ajili ya kuswalia na vitu vingi?
Baada ya sisi kuja vitabu vilikopo ni vichache sana. Kwa hiyo baada ya sisi wenyewe kufanikiwa kukutana, kuna kuunganika sisi wenyewe, tunawekeana michango sisi wenyewe kununua vitu mbalimbali vya msikitini ikiwemo hivyo vitabu ambavyo vinatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Unaomba kitu gani kifanyike kwa haraka zaidi kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, lakini pia waumini wa dini ya Kiislamu ambao wanatamani kutoa msaada kwenye nyinyi? Nini ambacho unakitamani kifanyike kwa haraka zaidi?
Kikubwa zaidi tunachokiomba, kwa maana eneo tuliopewa sio permanent, ni temporary. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba biidhnillah ikiwezekana tupewe eneo ambalo ni maalum kabisa, tusikae kwa hofu kwamba yaweza siku yoyote tukatimuliwa, inatufanya tuwe na hofu kidogo, ila tukiwa na eneo letu wenyewe la kuswalia nafikiri itakuwa inatujenga vizuri sana.
Jina lako ni nani na kidato chako?
Jina langu naitwa Ibrahimu Mlelo, kidato cha 6,
Sema sana. Shule gani?
Geita Sekondari.
Rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi. Awali ya yote ningependa kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia nafasi hii ya uhai. Kwa uchache kabisa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Kiukweli nimefarijika sana na nimefurahi sana, maana viongozi wakubwa wa dini kama hawa tumezoea kuwaona katika ma TV. Leo kuja kwetu hapa kututembelea, kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana sana, Tena tunamwambia aendelee na moyo huu huu hata katika mashule mengine, sehemu nyingine anapokwenda, azidi kuwapa motisha vijana. Kiukweli hata kama kuna mtu alikuwa imani yake ipo chini, lakini baada ya kutembelewa na kiongozi mkubwa kama huyu anapata motivation na yeye at least ya kujifunza dini. Kwa hiyo kwa uchache tuseme shukrani sana kwa kiongozi wetu, na tunawaomba viongozi wengine wa dini, mamufti, mashehe wa mkoa, wasikate tamaa na sisi vijana, maana sisi ndio taifa la kesho. Tusipoijua dini sisi, ama kwa hakika Waislamu wa kesho utakuwa ni Waislamu wa ajabu, maana watakuwa hawana elimu yoyote ya dini. Kwa hiyo tunachowaomba ndugu zanguni, mzidi kuendelea na moyo huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kheri Henry Jared Kaduga. Nasoma kidato cha sita EGM, shule Geita Sekondari.